يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز الحكيم: فاستقم كما أمرت. وقال الله تعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. الآيات. وقال صلى الله عليه وسلم: قل آمنت بالله ثم استقم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wasallam, mcheni Allah ukweli wa kumcha. Hakika wamefaulu wale wenye kumcha Allah na wamefeli wale ambao hawamchi Allah subhanahu wa ta'ala na wakafa katika hali hiyo. Ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala amewahimiza Waislamu kuwa na msimamo, kuwa na istiqama baada ya kuwa wamemwamini Allah jalla waala, akawaamrisha wawe na msimamo katika kuyaendea na kuyatekeleza maamrisho yake, na wala wasikubali kuyumba kwenda kulia au kushoto, kubadilisha sheria za Allah subhanahu wa ta'ala au kuzipinga sheria hizo kwa chochote miongoni mwa yale ambayo yanaambatana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo hilo linaita al-istiqama, mtu akawa na msimamo. Na maana ya msimamo, mtu kuwa sawasawa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, asifanye ghuluu, yani akazidisha yale ambayo subhanahu wa ta'ala ameamrisha, na kufanya tasahul, yani akawa na uzembe katika kuyaendea aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, bali yeye anatakiwa awe kati kati, asizidishe na wala asipunguze, kwani umma huu umeitwa ummatan wasata, ni umma wa kati na kati. Kwa hiyo Uislamu umehimiza Waislamu wawe na al-istiqama. Waliajili dhalik, kwa ajili hiyo ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema ndani ya suratu Hud aya 112, fastaqim kama umirt, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Ibn Uthaymeen rahimahullah, aya hii kitabu inamwelekea moja kwa moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini pia makusudio yanawahusu umma wote mpaka ije dalili ya kuonesha kwamba maamrisho haya ya kuwa na msimamo anaamrishwa mtume pekee na wala hawaamrishwi watu wote. Itakapokuja dalili, basi Waislamu watakuwa wamesalimu amri, kwa kuwa haijaja dalili inayotenganisha kwamba aliyeamrishwa kuwa na msimamo ni mtume pekee na watu wake ama umma wake wasiwe na msimamo, basi jambo hili litaonekana na kujulikana kwamba wanaoamrishwa hapa ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na mtume wao. Kwa hiyo fastaqim kama umirta, kuwa na msimamo kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuamrisha. Na maana ya aya hii ni kwamba ay istaqim ala dini rabbika wal amalu bihi waduau ilayhi, kuwa na msimamo juu ya dini ya Mola wako na uyafanyie kazi yale ambayo yanaambatana na dini. Kadhalika uwaite watu na uwalingania watu wafuate dini ya Allah tabaraka wa taala. Walistiqama hiya luzumu almanhaj almustaqim, istiqama maana yake ni kulazimiana na manhaj na mwenendo uliokuwa sawasawa, mwenendo ambao Hauna ghuluu wala hauna tasahul. Qala Umar radiyallahu ta'ala anhu, amiri almu'minina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu amesema, alistiqama an taquma ala al-amri wan-nahyi wala tarughu anhu rawghanu ta'lab. Istiqama maana yake ni kusimama sawasawa katika maamrisho ya Allah na kusimama sawasawa katika kuyaacha makatazo ya Allah, na wala usigeuke ukaacha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyogeuka mbweha. Kwa maana usiwe unayumba ukaacha maamrisho aliyokuamrisha Allah na ukayaendea makatazo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiacha maamrisho utakuwa wewe umegeuka kama anavyogeuka mbweha, na jambo hilo ni jambo ambalo linapingana na msimamo. Kadhalika ukayaendea makatazo ya Allah baada ya kuwa Allah amekukataza, itakuwa wewe umeyaendea makatazo haya na umepinga maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na istiqama maana yake ni kuacha bid'at, bal dalalati na khurafat, bali kushikamana na sunna na kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Kwa ajili hiyo ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema ndani ya sura Shura aya 15, wastaqim kama umirta wala tattabi ahwaahum, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa na Allah na wala usifuate matamanio yao. Ibn Kathir anasema matamanio ya washirikina, matamanio ya watu wote waovu, usifuate matamanio yao, bali simama katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, msimamo ni kufuata yale ambayo ameamrisha Allah na kuyaacha yale ambayo ameyakataza Allah, bali pia kufuata yale yote aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyaacha yale ambayo ameyakataza. Qala Allah ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika an la takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya aya hii, hakika wale ambao wamesema Mola wetu wa haki ni Allah, mwabudiwa wetu ni Allah, muumba wetu ni Allah, mtoa riziki wetu ni Allah, tegemezi yetu ni Allah, mmiliki ni Allah. Wakasema maneno haya, kisha wakawa na msimamo katika kuyaendea yale ambayo aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tatanazzalu alaihimul malaika, watu hawa wakati wanapofikwa na sakarati maut wanateremkiwa na malaika. Malaika wanawaambia alla takhafu, msihofu kutokana na yale ambayo mtayakuta mbele yenu, kwa maana msiogope adhabu ya kabri, msiogope moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alla takhafu, msihofu adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tahzanu, wala msihuzunike kutokana na yale ambayo mmeyafanya hapa duniani. Wabashiru biljannati allati kuntum tu'adun, bali kuweni na furaha, kuweni na bishara njema kwa ajili ya kuipata pepo ambayo mlikuwa mmeahidiwa. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya, sisi ni vipenzi vyenu katika maisha ya dunia. Wa fil akhirah, pia tutakuwa vipenzi vyenu maisha ya akhera. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum, utapata ndani ya pepo ya Allah kile ambacho kinatamaniwa na nafsi zenu. Walakum fiha ma tad'un, na mtapata katika pepo hiyo kile ambacho mnakihitaji, kile ambacho mnakiomba. Nuzulan min ghafurir rahim, hiyo ni riziki iliyoandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika aya hii iliyoko katika sura Fussilat aya 30 mpaka 31, anaeleza Allah subhanahu wa ta'ala fadhila kumpwekesha yeye na fadhila ya istiqama, kwamba watu hawa wanapata mambo mawili: wakiwa na hofu wanajua na malaika, na hasa wanapokuwa na sakarati al-maut. Wakifikwa na sakarati al-maut, Wanashukiwa na malaika, wanawaambia msihofu adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala msihuzunike juu ya mali, watoto, matendo ambayo mmeyafanya. Allah tabaraka wa ta'ala amekuahidini pepo. Hii ni fadhila ya istiqama. Lakini si hivi wale wenye istiqama katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi kuwaingiza katika pepo, pepo ambayo watapata ndani ya pepo kila kile ambacho wanachokihitaji na kila wanachokiomba. Fadhila iliyoje juu ya istiqama. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kusikiliza maneno na kuyafanyia kazi. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, ayuha an-nasu ittaqullaha ta'ala wa ati'uhu. Qala Allah ta'ala: innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun ulaika ashabul janna khalidina fiha jazaan bima kanu ya'malun. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, hakika wale ambao wamesema Mola wetu wa haki ni Allah, kisha wakawa na msimamo, hawatokuwa na hofu juu yao wala wao hawatohuzunika. Hao ni watu wa pepo, hao ni watu wa peponi, wataishi humo milele na milele, na hiyo pepo ndio malipo ya yale ambayo waliokuwa wanayafanya. Hii ni suratu Al-Ahqaf, Suratul Ahqaf aya ya 13 ya 14. Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha katika aya hii kwamba wale ambao watakuwa na msimamo juu ya tauhid, kadhalika wakawa na msimamo katika kufuata kitabu na sunna, watu hawa hawatakuwa na hofu. Kadhalika watu hawa watakuwa ni wenye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiwa na mtu mmoja miongoni mwa masahaba wake, akamwambia, niambie neno ambalo sitoweza kumuuliza mwingine badala yako. Niambie maneno ambayo yatakuwa yamenitosheleza, nimeyafahamu, nimeyaelewa, uelewaji ambao hautopelekea mimi kumuuliza mtu mwingine asiyekuwa wewe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maneno mafupi ambayo min jawami'il kalim, akamwambia kul amantu billahi thumma istaqim. Rawahu Muslim. Sema nimemwamini Allah kisha kuwa na msimamo. Hadithi hii imekusanya mambo yote mawili ambayo ni muhimu. Imekusanya jambo la Uislamu, imekusanya jambo la imani. Alipomwambia sema amantu billah, hii ni imani, na imani anayoiashiria Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ile imani iliyokuwa sawasawa, imani ile ambayo walikuwa nayo masahaba radhiallahu ta'ala anhum, kama Allah tabaraka wa taala alivyoashiria watu wanatakiwa waamini imani ya masahaba pale aliposema fa in amanu bimithli ma amantum faqad ihtadaw. Kwa hiyo imani inayotakiwa, imani iliyoashiriwa na kubainishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ile imani ya kweli, imani ambayo walikuwa nayo masahaba radhiallahu ta'ala anhum. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye atakuwa na imani iliyokuwa sawasawa, kisha akamwambia thumma istaqim, kisha kuwa na msimamo, kuwa na msimamo katika kuiendea sala yako, kuwa na msimamo katika kuiendea zaka yako, kuwa na msimamo katika kuiendea saumu yako, kuwa na msimamo katika kuiendea ibada ya haji na mambo mengine. Kwa hiyo kuna imani na namna ya kuyaendea matendo, mtu awe na msimamo. Maneno haya ni maneno mafupi sana, lakini kwa yule mwenye kuelewa atagundua kwamba maneno haya yakichambuliwa yanakuwa na faida nyingi sana. Watu wanatakiwa muamini Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni tauhid, wampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, Wampwekeshe Allah katika kila jambo. Ikiwa watu wanafanya ibadat hali ya kuwa tauhidi yao haiko sawa sawa, watu hawa watakuwa ni watu ambao wamepinda, na wale ambao wakawa na tauhidi sawa sawa, matendo yao yakawa si sawa sawa, hayana msimamo, leo anafanya kesho hafanyi, na akiyafanya basi hayafanyi kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu hawa nao pia watakuwa wamepinda. Kwa hiyo lazima yapatikane mambo mawili, ipatikane aqida na ipatikane manhaj. Aqida iliyokuwa sawa sawa ya kumwamini Allah, kuamini malaika, kuamini siku ya mwisho, kuamini kaburi, kuamini kadha na kadha. Baada ya hapo awe na manhaj. Manhaj maana yake namna na sampuli ya kuziendea ibadat ni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha. Ikiwa ni sala, basi asali kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli. Kama ibada ya hija akawafundisha watu kwamba wanatakiwa wafanye ibada ile kama alivyofanya yeye, akasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi ibada zenu za hija. Kwa hiyo ukafanya ibada kinyume na vile alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinyume na vile ambavyo alivyoelekeza Allah, ibada hii itakuwa ni batil. Kwa hiyo hadithi adhim inatufunza mambo makubwa, inatakiwa Waislamu waizingatie, bali wawe na msimamo na wamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho wa yote, istiqama haipatikani ila katika mambo mawili. Jambo la kwanza, sihhatul iman billahi, mtu imani yake iwe sahihi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na imani sahihi inakuwa vipi? Ni kuamini tauhidur rububia, kuamini tauhidul uluhiyya na kuamini tauhidul asma wa sifat. Ikiondoka moja katika hizi, imani yake mtu huyu itakuwa si sawasawa. Kuamini tauhidur rububia, kwamba Allah ndiye aliyeumba, Allah subhanahu wa ta'ala ndo anayetoa riziki, Allah subhanahu wa ta'ala ndo anayefanya, Allah ndo anabadilisha nidhamu, Allah ndo anafanya kadha. Baada ya hapo, ongezea tauhidu al-uluhiyya, ukawahimiza watu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala wasifanye kingine kile ambacho kinaambatana na ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa asiyekuwa Allah. Lakini watu kadhalika waamini majina ya Allah, waamini sifa za Allah. Kama atakuwa hajaamini kwamba Allah na majina, Allah subhanahu wa ta'ala na sifa, yeye tauhidi yake na imani yake itakuwa haipo sawa sawa. Kwa hiyo iman itakapokuwa sawa sawa, hii ndio istiqama ya kwanza. Na istiqama ya pili ni kufuata yale ambayo aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hali ya wazi na hali iliyokuwa iliyofichikana. Kinyume chake, kama mtu atakuwa afuati aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii siyo istiqama. Hasan al-Basri rahimahullah alijiwa siku moja na baadhi ya watu, akawa anawafundisha, akawaambia kwamba yeyote ambaye anadai kwamba yeye ana msimamo, yeye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mpimeni katika aya hii, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, sema ikiwa nyinyi mnampenda Allah basi nifuateni mimi, Allah atakupendeni na atakusameheni madhambi yenu. Mayahudi walidai kwamba wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, japo kuwa wanakwenda kinyume na yale aliyofundisha. Kadhalika Waislamu wako wanaodai kwamba wanampenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, japokuwa wanakwenda kinyume na yale aliyofundisha. Kwa hiyo yeyote ambaye kwamba atadai anampenda Allah, ana msimamo, apimwe katika aya hii, kwani aya hii inaitwa ayatul ikhtibar, ayatul mihna, ayatul imtihan. Akionekana kwamba amfuati Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uwazi na katika siri, huyu ni muongo, ni mdanganyifu, hata kama anadai. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين.